Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na anti wa Ezekiel. Anti Ezekiel bana, kuna moja ya picha ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kalio lake. Tunajua kabisa Aunty Ezekiel amekuwa na shepu nzuri sana. Amekuwa na shepu nzuri sana. Lakini kwenye picha hii shepu lake au kalio lake limekaa sagala bagala. Wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kulizungumzia akiwemo Juma Lokole, na yeye pia amekuja kulichambua kama unavyoendelea kuitazama picha hiyo, picha ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Juma Lokole yeye alikuja kaandika caption yake hii hapa akisema ya kwamba kwa kuposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo, akasema Mama Nono au Mama Nurua, komeni komeni, narudia tena komeni, mwacheni Mama Nono, shida ni picha aliyopiga shida ni picha aliyopiga jamani, hamjamuona live. Unaambiwa shida ya shape lake kutokuonekana vizuri ni picha aliyopiga, hamjamuona live. Kwa hiyo Juma Lokole anawachamba wale wote ambao wanamsema vibaya kwa jinsi kalio lake ambavyo limekaa. Lakini walimwengu na wao wakaendelea kuandika maoni yao. Akaja akasema kwamba nilikuwaga nasikia tu makalio kama breki ya Honda, kumbe ndo yapo hivi, ndio yapo hivyo kweli. Ndio alikuwa anasikia tu makalio kama breki ya Honda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaandika maoni yake akasema kwamba Mwijaku kasema bado halijakuwa vizuri mpaka mtalipenda tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tako limenyanyuka jamani kama mstari wa kontua. Tako limenyanyuka kama mstari wa kontua. Lakini huyu akaja akasema kwamba mnafiki mkubwa wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo matatizo ya kuomba discount Mloganzila. Ndo matatizo ya kuomba discount Mloganzila. Matatizo unaenda Mloganzila unaomba wakupunguzie, matatizo yake ndo haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maskini Mama Nono, sijui aliingia hospitali gani jamani, lipo juu juu kama mkungu wa ndizi. Tako liko juu juu kama mkungu wa ndizi. Aliomba discount Mloganzila huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tukisema utasikia mtie mnamuonea wivu, nenda na wewe, lakini tako kama sijui nini hapa jamani, mdomo koma. Lakini shikamoo matako ya juu juu kama Snoop Dogg. Lakini huyu hapa akaja akasema jamani, hata kama ni tako mimi basi nibaki na hili hili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba matako gani yamekaa kama mawe ya Mwanza. Matako gani yamekaa kama mawe ya Mwanza Luksili. Lakini huyu hapa akaja akasema jamani, acha nicheke tu nipite zangu. Jamani, acha nicheke tu nipite zangu. Huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ndo matatizo ya kudanga na madaktari wa Mloganzila, alafu mnawapandishia bei. Matatizo ya kudanga na madaktari wa Mloganzila alafu mnawapandishia bei. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema mambo ya daktari mwenye chuki kuliko raia wa Kenya na wapinzani wake jamani. Lakini maskini yalikaa vibaya. Hii surgery naomba ikarudiwe tena jamani. Sasa hilo ni nini jamani? Hicho ni nini? Mimi si komenti tu, nimekaa hapa nasoma komenti. Lakini tako liko juu juu, tako la discount hilo. Matako gani haya jamani? Kila mmoja ameweza kuzungumzia makalio ya Aunty Ezekiel. Kama unavyotazama hapo kwenye picha, unaambiwa tako limepanda juu juu, kalio limekaa juu juu kama breki za Honda. Unaambiwa aliomba discount Mloganzila. So kilichomkuta ndicho hicho. Lakini Juma Lokole anakwambia kwamba hamjamuona live, tatizo ni shida Shida ni picha aliyopiga, wala hakuna tatizo jingine. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.